Bila shaka wangetajwa na wengine, tungeona anatukuzwa Al-Hasan kama kwenye kumuomba, basi tungeona wangemuomba pia Al-Hasan. Kwa nini wanamtukuza zaidi Al-Hussein? Kuna siri, na siri yenyewe ndio hii tuliotoboa leo. Kama ulikuwa hujafahamu, basi fahamu hivyo kwamba kuna siri iliyojificha kwa sababu ya Ufurusi. Kwa Mashia wanatukuza familia ya kimajusi, familia almajusiya, yuqaddisuna ala baiti alfarisi, wanatukuza familia ya Wafurusi ambao ni almajusiya. Na si kweli kwamba wanatukuza familia ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo nadhani tubakia hapa kwa leo insha Allah taala, tutosheke na hayo kwa sababu historia ni ndefu, hatuwezi kuimaliza. Hata hivyo tumekwenda haraka haraka kutokamana na wakati. Bila shaka tutakuwa tumefaidika kwa kichache, tukichukue hiki tulichokifaidika, kwanza sisi wenyewe tukifanyie kazi baada ya kukielewa, lakini pia tukawaeleweshe na wengine. Watu wengi hawafahamu tarehe hii, hawafahamu historia hii. Haya tunayosema Waislamu wengi hawayajui, ndio maana hata hawazinduki. Sasa ikiwa Muislamu anataka haki, basi afuate haki, asikilize haki, kadhalika na amwombe Allah tabaraka wa taala amruzuku kuifuata haki hiyo, na afahamu zile siri ambazo zimefichikana nyuma ya pazia, ambazo mashia hawawezi kuzieleza, na yeye akiwa kule hawezi kuzifahamu. Yeye ataona kwamba mbona ni Waislamu tu tunaswali nao, wanamtaja Allah, hakuna ubaya gani? Sasa mtu akifikia ujinga wa namna hii, basi jua ya kwamba mtu huyo mpigie takbira nne. Mpigie takbira ngapi? Nne. Kaannahu mayitun. Sasa Waislamu tusifikie huko, turudi kwa Allah tabaraka wa taala na tuitafute haki na tumuombe Allah thabati na tumuombe Allah turuzuku kuifuata. Lakini pia tunapoambiwa batil na haramu na munkari, basi tujitahidi kujiepusha nayo. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanallahi walhamdihi, subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.